This message I'm about to pass, some guys will leave the group chats. Yes, I know, and I don't care. Why do you beat your woman? Why do you beat your wife? Why do you beat your girlfriend? Are you stupid? If
This is special for you.
Bwana we, wakati dunia tunahangaika huku kupambana na corona, wengine wakisema si ukweli, wakati wengine wakipambana na ushoga, wakati wengine wakisema tunafurahia kuwa mashoga, basi kuna watu ambao wanamkufuru mpaka Mwenyezi Mungu, wanakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Hivi naamini kabisa kuna watu hawaamini kama Mungu yupo. Ni ukweli eh? Kwa sababu haiwezekani vitendo unavyovifanya ikiwa umezaliwa katika maisha aidha ya Kiislamu ama Kibudha ama Kikristo ama dini yoyote ile ambayo inaamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu, lakini unakuja kukufuru unapokuja kuwa mkubwa wakati wazazi wako hawakukulea hivyo, basi hiyo ni inaonyesha kabisa wewe haukuwa riziki katika dunia hii. Na kusogezea Bobrisky. Bobrisky is a Nigerian internet personality who is known as a transgender woman in Nigeria, a country with no LGBT rights. LGBT rights stands for lesbian, gay, bisexual and transgender. She is also known for her presence on social media app Snapchat. Okuneye Idris Olanrewaju in 1992. Bobrisky completed her secondary school education at King's College, Lagos. She also attended graduate school at the University of Lagos, UNILAG. In May 2019, Bobrisky confirmed that her pronouns are she and her after receiving several misgendered comments on her Instagram profile. She became recognized by being highly controversial on social media for the ultra-conservative Nigerian standards. Bobrisky was able to gather traffic to her Snapchat account when she claimed she had a lover who is assumed to be of masculine gender, despite the law in Nigeria stating that same-sexual relationships is an offense punishable by serving 14 years in a penalty. Kwa kifupi nadhani hapo umeielewa kidogo. Anasema kwamba Bobrisky ni Mnigeria ambaye ni transgender, yani mwanaume aliyejibadilisha kuwa mwanamke na kuwa mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa katika mtandao wa Snapchat akiwa na umri wa miaka 28, akiwa amezaliwa tarehe 31 Agosti mwaka 1991, akiwa jina lake halisi na Okuneye Idris Olanrewaju, ambapo yeye mwenyewe anajiita mtoto wa kike kwa hivi sasa, na anasema asitambulike kabisa na jina lile ambalo anajulikana kwa jina la Okuneye. Yeye ni Bobrisky for now, na katika mitandao ya kijamii yote atambulike kwa jina hilo hapo. Katika maisha hivi, wewe ukifikiria mwanaume mpaka unashindwa kusimama, unaamua kwenda kujitafutia, kujichange mwenyewe uweze kuwa mwanamke, unadhani umeshindwa kutafuta kama mwanaume ama umeshindwa kutafutia mwanamke? Kwa sababu Mungu alikuleta wewe kama mwanaume ili uweze kutafuta, upambane na hali yako, uweze kuoa, upate watoto na mke wako, uweze kutafutia wewe mke pamoja na watoto wako. Leo hii watu wana change jinsia zao, watu wanajibadilisha, wanataka kuwa wanawake, wanataka kufata vitu ambavyo vinapatikana kwa wanaume wenzao, wanataka kupata kiurahisi, wanataka kudanga. Sasa hivi ameolewa na bilionea mmoja huko Nigeria. Hivi sasa ni mtu ambaye anaishi maisha ya kifahari sana, hatukatai, ni maisha mazuri sana. Lakini je, sababu ni zipi zilizompushi Okuneye almaarufu kama Bobrisky kuweza kuchange jinsia yake na kuweza kuwa mtoto wa kike? Wewe unadhani ni kipi hasa? Kwenye komenti hapo unaweza ukatupia komenti yako. Unadhani ni kipi sana kilichomsukuma Bobrisky ama Okuneye kuchange jina na kuweza kujiita kwamba yeye ni mtoto wa kike? Na ukumbuke katika biography yake inachanganya. Kuna ile inasema amezaliwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 1991 na kuna ile inasema kwamba amezaliwa mwaka 1992. Which is which? Wapi ni ukweli? Amesoma University of Lagos. Anasema occupation yake ni entrepreneur. Entrepreneur wa gani? Entrepreneur alitaka kupata vitu kupitia Wanaume wenzake kwa urahisi. Amebadilisha, nachomaanisha amekata sehemu zake za siri, akatolewa, akawekewa za kike, na hivi sasa yeye ni mtoto wa kike, atambulike kwa jina la she or her. Kama unavyosikia, in May 2019 Bobrisky confirmed that her pronouns are she and her after receiving several misgendered comments on her Instagram profile. Yani baada ya kureceive comments nyingi sana wakimuona kama mtoto wa kike, yani unajua watu wanamuona mtoto wa kike kwenye mitandao ya kijamii. As you see, huu ni mtandao wa kijamii wa Bobrisky. Picha ni tofauti tofauti kiukweli. Hatukatai. Hata ukikutana naye barabarani hivi utasema kweli ni mtoto wa kike. Anakaa Vera Sidika, anakaa yani kiukweli, maisha kweli duniani hakuna kitu ambacho kinashindikana. Angalia katika peji hii hapo unavyoona kila kitu, picha zake. Acha tu preview hata moja hapa tuweze kuona. Huyu ndio Bobrisky bwana. Bobrisky, ehe, piga maskala, anaweka kila kitu. Kuna mashoga wapo East Africa pia. Kuna mashoga ambao nitakuja kuwazungumzia wa East Africa, mashoga ambao na wao wanajiweka katika maisha yale ambayo wanatafuta, yani wale wakipata watu wa maana, watu ambao ni furaha, yani wale wanaowakuna vizuri kiukweli. Basi bwana, tumuombe Mungu sana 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 hii tabia iondokane kwetu. Hii tabia imekuwaje bwana? Na likes anazipata nyingi kweli, oh my god, comments nazo nyingi kweli, kutokana tu na ile hali yake ya kuwa shoga. Lakini tusiwashauri wenzetu kuwa mashoga jamani. Tujitahidi kutafuta kwa hali na mali tuweze kufanikiwa, kwani sisi tunashindwa nini? Sawa, yeye yuko kwenye private jet as you see here, ana enjoy, anajiona anafurahia maisha. Ni ukweli anafurahia, hatuwezi kukataa. Lakini jamani, hayo maisha unayoyafurahia hivi, I feel guilty kabisa ndani ya moyo wake kwamba kuna kitu ambacho kipo ni tofauti, ama ni kweli ndani yake ana kitu ambacho kipo ni cha ushoga? Kwa sababu ukiangalia hapa caption ambayo ameandika, this was the first day I had my first ex inside the plane, first class Emirates. You can leave every other advice I give you, but try this one. Don't go and have sex in the economy or business class. Oh, it was to be first class because you can close the door for privacy. Oh my god. Baadhi ya comments kama zinazosomeka hapa mtu wangu ni hatari. With who? Sometimes abortion is better. Someone should please send me 1K. Okay. Wengine wanaomba msaada hata waweze kupata pesa, lakini ndo hivyo. Lol, you will not kill somebody with all this. Your captions always Bob. The plane crashes and sex crashes. Bob trouble them. Sasa sijui wengi wana comment, naona kuna maboy, kuna madem, first class baby. Oh my goodness. Je, amejikatia mwenyewe ama kuna watu wamemkatia hapo? Kiukweli katika maisha ambayo tunatakiwa tu understand, ni vitu ambavyo of course ni mademu wengi sana ndio wamecomment hapo katika page yake. Means wamefurahishwa, wamekubali na kile ambaye mwanaume ametoka kwetu huku kwa jinsia yetu na kwenda kuingia kwenye jinsia ya kike. It's okay, it's not bad, but we have to understand each other. Why? Why you changed? This is too much and too much is harmful. Unamkufuru Mwenyezi Mungu. Je, ni ukweli watu wasioamini Mungu yupo wanaamini kwamba akifa amekufa, ama kuna wale wanaamini kwamba nikifa hapa naenda kuzaliwa sehemu nyingine? Je, ni kweli kwamba Mungu hajatoa adhabu yoyote? Watu hivyo hawafahamu adhabu gani Mungu anatoaga huko, ama moto tumejiwekea sisi wenyewe kwamba ukienda huko utachomwa? Kiukweli kila mtu anaogopa moto, maana hata yule ambaye anaishi kwenye baridi kali sana, moto ukiwashwa hapo hawezi kuushika hivi. Moto unaogopeka mahali popote pale. Huyu anaitwa Bobrisky. Ndugu yangu, wewe comment yako ni muhimu sana katika channel hii ya Special 4u TV kwa kile ambacho umekisikia. Tajiri sasa hivi ana pesa, ana enjoy maisha, anakula bata vile anavyotaka, watu kibao wanamkubali hivi sasa. Sasa hivi ana act mpaka movie kama unavyoona, movie ambayo aliact ya kwake, movie ya mwisho kabisa ama ya kwanza aliyoact Bobrisky ni movie ambayo inajulikana kwa jina la Ojuelegba Obinrin. Hiyo ndo movie aliyoact Bobrisky, na ni mtu ambaye amesoma King's College Lagos, University of Lagos. Labda nikikuletea tu picha za University of Lagos, wewe mwenyewe ukiziangalia bwana, ni chuo kikubwa bana, eh? Hiki ndio chuo cha Lagos bana, ndo Bobrisky amesoma, si chuo cha kitoto, ni chuo kikubwa sana. Alikosaje Kuweza kujiendeleza. Ama hiyo ndo aliona kujiajiri kwake, au anahisi kwamba hapo ndipo atafanikiwa, hapo ndipo atakaposhinda katika maisha yake yote alipozunguka, akaamini hapo mafanikio ndipo yalipo kwenye kubadilisha jinsia yake na kuwa mwanamke. Bana, sipendezwi na tabia hiyo, naikemea vikali. Acheni tabia hiyo. Kama kuna mtu anatamani naye kuwa transgender bana, wanawake, ama kwa kuwa tuliambiwa wanawake ni wachache ndio maana watu baadhi mnaamua kwenda kufanya vitu kama hivyo, vitendo vya kiuharamia. Tuchange, tubadilike. Maisha Mungu ametupatia tuweze kufurahia, hivyo tuweze kusimama imara ili tuweze kuwa sawa katika maisha haya. Ninakushukuru. Jina langu naitwa Jack Special kupitia Special 4u TV. Asema asante sana, hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment hapo chini. Sema neno lolote, nicheke katika ukurasa wa Facebook natumia Jack Special underscore one, ama nicheke katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one. Asante sana.